Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja tena kwenye hii familia na lengo la kuja hapa ni kuja kuwajulia hali na kuwaletea vyakula ambavyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba dada huyu amepokea mzigo kutoka Arusha, eh? Arusha, kama unaona huu mfuko Moshi, huu mfuko unaona hapa ni mahindi. Ehe, haya ni mahindi ametoka Moshi, sehemu moja panaitwa Lombo. Haya ni mahindi debe mbili. Mbona kama kuna mchele huku? Au ni mahindi tupo? Ni mahindi tu? Ah, hujafungua eh? Ah, basi haya ni mahindi ametoka jamani Moshi, sehemu moja panaitwa Lombo, si ndio? Ndo ametoka huko, ameletewa dada yetu na mtu ambaye alimuona kwenye mitandao ya kijamii, akaniambia Fabi, ngoja nimpelekee dada huyu chakula ambacho akamletea hii debe mbili za mahindi. Kwa hiyo ina maana yeye ni kusaga tu hapa na kufanya mambo mengine yaendelee. Lakini mimi pia nikaona kama nyumbani kumbe kuna mahindi, nikaenda kanunua baadhi ya vitu. Lengo langu si kununua vyakula vingi sana, kwa sababu mama huyu tunataka tumjenge kwenye biashara haswa. Akifanya biashara ina maana vitu tu viwepo nyumbani kiasi vya vyakula vya kupika, ina maana akirudi nyumbani watoto wake wamepika au yeye mwenyewe amepika, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mimi sikununua vitu vingi sana leo. Nilichonunua hapa nikanunua sabuni kama unaona hii hapa, sabuni hii ya unga ambayo hii ni ya Nice One. Nikaenda nikanunua tena na sabuni zile pale za kipande, zitoe hizo. Nikaenda nikamnunulia na mafuta ya alizeti ambayo ni lita 3. Nikaenda nikamnunulia. Hebu fungua na humu ndani. Na humo nikamnunulia mchele mmoja mzuri, super mzuri kabisa, umenyooka, hadi nyumbani wale ubwabwa. Masuala ya ubwabwa watoto tena wasilie njaa. Maana watu wengi sana walionea watoto huruma wakasema watoto wadogo maskini wanalia njaa, inakuwa sio vizuri. Tomo cha ndani nini? Nikamnunulia na sukari hiyo kilo 5, sukari hiyo ile kubwa kabisa ambayo itamsaidia yeye na familia yake. Na mchele hapo. Hebu angalia mchele mzuri au sijui kuchagua. Hata kama ni mbaya usiniseme. Mzuri kwa sababu unanionea aibu kuniambia ni mbaya. Umenyoka. Najua eh? Kwa hiyo nisioe, si ndio? Haya bwana, jamani, shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kumsupport mama huyu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hela ya mtaji. Kile ambacho kiasi tumekiomba kwa ajili ya mtaji lakini kilizidi. Kwa hiyo ina maana tuliomba 150,000 lakini tumepata zaidi ya 150,000. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kusupport hii familia, kwa sababu mama huyu hivi karibuni ataenda kufanya biashara. Na hapa kilichobakia ni furaha kwa watoto ambao kesho nitaamka asubuhi nitaenda nao Kariakoo, wataenda kuchagua vitu vya shule wanaovitaka wao, tutawanunulia kila kitu cha shule mradi waende shuleni. Kwa ina maana hapa masuala ya kukaa tena nyumbani kwao yatakuwa hakuna tena kukaa nyumbani. Kwa ina maana shukrani kwa wale wote ambao wanaendelea kutusapoti. Tumepokea michango yenu na mmempokea dada huyu kwa hali kubwa zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumsapoti dada huyu na tuendelee kumwombea dua zaidi kwa ajili tu aweze kufanikisha katika biashara. Mtoto jambo?
Jambo.
Mzima wewe?
Mzima.
Umeona nimerudi eh? Ulinisubiri kwa hamu?
Ndio.
Jumatatu unaenda shule kesho?
Ndio.
Unaenda? Hivi shule unapendaga somo gani? Sijakuuliza ile siku ile.
Napenda somo la hesabu.
La hesabu? We, kweli?
Ndio.
Unapataga ngapi? Na mwandiko. Hesabu unapataga ngapi?
Napataga zote.
Zote? Ukosi hata moja? Awe, unanitania wewe. Kweli?
Kweli.
Na ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nataka kuwa sister.
Unataka kuwa sister? Kwa nini unataka kuwa sister? Unapenda kuwa sister? Ulimuona nani sister?
Sio daktari?
Eti dada. Anataka kuwa sister, mwacheni sister wangu. Mambo?
Poa.
Nzima wewe?
Nzima.
Mtatangia siku yetu ilivyoondoka.
Nzuri.
Nzuri. Kama una furaha hivyo. Umeona nimerudi eh? Hivi na wewe shule unapendaga nini?
Napendaga English.
English? Ah, we, unajua Kiingereza? Ah, Mimi sijui bwana, usiniaibishe mbele ya kamera hapa. Usiniongeleshe Kiingereza, mimi sijui. Wewe unajua kabisa? Eh? Au tuongee kidogo? Eh? Ah, mimi sijui bwana. Sitaki. Na somo gani lingine?
Hisabati.
Hisabati. Na hisabati unapata ngapi?
Eh?
Hisabati.
Napataga zote.
Zote. Kakuigia, si ndio? Kakuigia majibu yako, si ndio? Ya zote. Na unatamani ukiwa mkubwa na
Dokta.
Dokta. Kwa nini unataka kuwa dokta?
Nataka niwe natibu wagonjwa.
Natibu wagonjwa. Oh, mashallah. Mtoto mzuri, ujitahidi usome, si ndio? Unajua madaktari wamesoma sana, si ndio? Na wewe ujitahidi usome, sawa? Unatuahidi utasoma.
Haya.
Kesho asubuhi tutaenda kuwanunulia vitu vyenu vya shule watoto wazuri, sawa? Ehe, na kesho uniambie vitu chochote unachotamani. Na kama ulikuwa unatamani chochote uniambie, kaka nunulie hiki, nunulie, usiniogope, sawa eh? Sawa eh? Unatamani kununulie nini kesho?
Nguo za shule
Nguo za shule, na nini?
na begi na madaftari na viatu na soksi na masweta ya shule.
Ehe. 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 Wow. Basi. Na masweta ya shule. Na wewe dada?
Nataka uninunulie sketi ya shule, nunulie na soksi za shule na viatu,
Ehe. Na viatu. Basi.
na sweta na shati la shule jeupe.
Ehe. Jeupe. Umemaliza? Ongea yote.
Ndiyo,
Yote tayari. Mpaka mimi naona kuna kitu umebakiza wewe.
na begi na madaftari
Ehe. Ehe. Ushangaa huyu hasomi.
na kalamu na rula.
Na rula. Vyote. Haya, nitakununulia vyote, sawa? Kesho tuombe Mungu tuamke salama. Si ndio watoto wazuri? Tutaenda kuwanunulia, si ndio? Nataka msome. Cha kwanza mimi napenda watoto wanaosoma, sawa? Mjitahidi msome ili muweze kumsaidia mama yenu baadaye, si ndio? Asiwe anateseka tena, sawa? Alafu msilie tena kuanzia siku ya leo tena msiwe mnalia tena, sawa? Mkiwa na shida mnamwambia mama au mnaniambia pia na mimi, sawa? Mimi pia kaka yenu, umenielewa eh? Mimi mtoto wa mama yenu wa mwisho, sema hajawaambia tu. Ah, jamani mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na watoto hapo, nimeongea nao vizuri tu. Kama unaona leo ana furaha, wako tofauti kama siku yetu tulivyokuja kidogo alikuwa na huzuni. Tunaongea na mama hapa. Nikalie ndoo.
Kalia tu haina.
Na unene. Nikiondoka bidi nikufungulie ndoo. Ndio saizi.
Salama, habari yako kaka?
Safi mzima.
Mi mzima.
Tangia siku yetu tulivyoondoka.
Nzuri tu, tunaendelea vizuri.
Leo kidogo naona na tabasamu lipo.
Ndiyo.
Hata meno yote nayaona.
Ndio nafurahi, watoto wangu wanafurahi pia.
Vipi kwema?
Sie kwema, wazima.
Wazima wote.
Ndiyo.
Na kitangia siku yetu tumeondoka, kula yenu kidogo hata kidogo inalizisha, si ndio?
Ndiyo, tunashukuru Watanzania wametusaidia. Tunapata chakula na hata hela niliyohitaji ya biashara nimeweza kupata. Kwa hiyo nitaangalia kesho na siku zinazoendelea ili niweze kuangalia hilo nani mazingira ya biashara tuweze kufungua hiyo biashara.
Mweze kufungua biashara.
Ndiyo, nashukuru tunapata chakula, tunakula, watoto wangu wanafurahi, nawapatia mahitaji wanayotaka na pia shule wataendelea kwenda vizuri kama watoto wenzao.
Sawa.
Ndiyo.
Haya, unawaambia nini watu wanakutazama hapa kupitia DTV?
Tunashukuru sana Watanzania wameweza kutusaidia, wametupigania, tumeweza kufurahi na sisi, na pia waendelee kuwa na moyo kama huo.
Ndio.
Waendelee kutusaidia pia ili biashara yangu iendelee vizuri. Ndiyo.
Haya bwana, leo nimeamua kununua vyakula lakini sikutaka kununua vyakula vingi sana. Nimenunua tu mchele huu kilo 20, unga kwa sababu ile pale umeletewa, kwa hiyo utaenda kusaga tu, sawa? Sukari ipo, mafuta yapo. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa hapa ni kubadilisha tu nini? Mboga. Umeelewa? Na kuaswa nachotaka usikae nyumbani. Yaani kama sasa hivi kesho tukienda kununulia watoto nguo, tukishaanza kununua nguo ukiulizako hapa, kaa au tafuta biashara ya kufanya ili mradi mpaka Ijumaa uwe tayari umeshaanza nini? Biashara. Mradi watu waje kuona nini ambacho umefanyaje, umefanya. Watu wamechangia pesa zao, Wametoa pesa zao, wanataka waone mafanikio yako. Utakapofanya vizuri ndo watu jinsi watakavyozidi kukuamini, ndo watu watakavyozidi kukuendelea kukushika mkono, sawa?
Ndiyo, nitashukuru sana.
Mtazamaji wa DTV, leo hatuongei mambo mengi sana kwa sababu ni siku ya furaha. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wanaendelea kumsupport dada yetu huyu. Mungu awabariki sana. Leo hii tulileta
Nashukuru sana pia umeweza kutuletea zawadi nzuri. Tumeweza kufurahi, umekuwa pamoja na sisi. Na pia Watanzania tunashukuru sana. Waendelee kutupigania, wawe na moyo huo. Kwa tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi.
Amina. Haya. Kwa hiyo jamani, shukrani zote zinaenda kwenu kwa wale yote ambaye amehakikisha ametuma mchango wake, ikiwa 1000, 2000, 3000, ukituma 100,000, 200,000, 300,000, Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuendelea kumsupport dada huyu, kwa sababu alikuwa anahitaji msaada wetu, na namshukuru Mungu amepata msaada wetu mkubwa sana. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kusupport hii familia. Enda nami kupitia DTV, naitwa Fabian Kisaka. Until next time.